بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala almabuth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, hususan katika ngazi ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, na lillahi alhamdu tupo katika kuangazia fani ya Qur'ani kidato cha nne, na kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita, tupo katika kuangazia zile miongoni mwa sura zilizochaguliwa katika kidato hichi, ambapo mwanafunzi anapaswa afahamu kwanza kuhifadhi sura hizo zilizochaguliwa, ajue tafsiri zake, kadhalika vile vile aweze kubainisha mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika sura hizo, na ikibidi aingize katika utekelezaji. Na leo tutaingia katika sura nyingine ambayo ni Suratu Alam Nashrah, Suratu Nashrah ambayo ni sura ya 94 katika mfululizo au mpangilio wa sura katika mashaf. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kwa bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alam nashrah laka sadrak, je, hatukupanulia kifua chako? Wa wadhana anka wizrak, na hatukukuondolea mzigo wako uliokuwa mzito. Alladhi anqadha dhahrak, uliovunja mgongo wako. Warafa'na laka dhikrak, na tukatukuza utajo wako. Fa inna ma'al usri yusra, basi kwa hakika baada ya dhiki huja faraja. Inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki huja faraja. Fa idha faraghta fansab, basi ukishamaliza kulingania shughulika kwa ibada nyingine. Wa ila rabbika farghab, na jipendekeze kwa Mola wako. Maelezo ya sura hii ni kwamba sura hii ni sura ya 12 katika utaratibu wa kushuka. Ni sura ya 12 katika utaratibu wa kushuka. Kwa mujibu wa Abdallah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema sura hii iliteremshwa punde tu baada ya kuteremshwa kwa Suratu Duha. Kwa hiyo ziliteremka kwa pamoja. Nini mafunzo katika sura hii tunayoyapata? Tunasema kwamba makusudio ya sura hii ni kwa ajili ya kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka ni sura ambazo zilishuka mwanzoni mwanzoni mwa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuja ili kumliwaza kwamba pamoja na wasiwasi aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba labda Mola wake alimkasirikia na kumsusa kwa kukatika kwa wahai kwa kipindi kirefu. Baada ya zile aya za mwanzo zikushuka, kapita kipindi kirefu wahai ukakatika, kwamba asidhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda Mola wake alimkasirikia na kumsusa. Hapana. Kwa hiyo akamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na tukio hilo, ambalo tukio hilo liliambatana na kejeli za makafiri. Walimkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe unadai utume, mbona hakuna wahai wote unaoendelea kukushukia? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba walikabiliana na magumu mengi sana, kuanzia pale tu walipoanza kulingania ujumbe wa Uislamu kwa watu wote. Mara tu alipoanza kulingania Uislamu, jamii ile ile iliyompa heshima ya pekee kwa jina la As-Sadiq Al-Amin ikaanza kumtukana, kumkejeli, kumdhihaki na kumshutumu na kumpiga yeye pamoja na wafuasi wake ambao walikuwa ni wachache waliomwamini. Hali hii kibinadamu ilikuwa inakatisha tamaa kufikiwa kwa malengo yaliyokusudiwa la kuifanya dini ya Allah kuwa ni dini ya juu kuliko dini zote.
Sasa katika aya ya kwanza sura hii mpaka aya ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala amemliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkumbusha neema kubwa tatu, mbali na yote anayomsibu kwa kipindi kile, kejeli, dhihaka na kadhalika. Akamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kuhusu kupanuliwa kifua chake, ambapo katika kupanuliwa kifua chake hapa inaashiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kupewa uoni wa utume wa kuangalia maslahi ya jamii hata kabla ya kupewa utume rasmi. Kifua chake kilizidi kupanuka pale alipopewa utume na kufundishwa Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah mwenyewe anavyoelezea katika Qur'ani sura ya 6 aya 125, pale Allah anasema, basi yule ambaye Allah anamtaka kumuongoza humfungulia kifua chake ambapo humpa Uislamu. Ama neema nyingine aliyokumbushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ule mzigo mzito aliobeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hali ya kuona watu wakifanya maovu na kudhulumu haki za wengine, na akawa hana uwezo wa kuwazuia kufanya uovu huo, kisha akashindwa kabisa kufanya lolote kuhusiana na kadhia hiyo, aliamua kuhamia pangoni katika mlima wa Jabal Hira. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea mzigo huo sasa kwa kumfanya awe sasa ndio mtume wa kulingania Uislamu na kuusimamisha katika jamii. Kwa maana Uislamu kusudio lake ni kutatua matatizo yote ya kijamii, ndio kusudio la Uislamu. Sasa ndio akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapewa kabisa cheo cha utume, kwa maana ule mzigo uliomfanya ahamie pangoni ukawa umeondolewa kwa kupewa utume. Ama neema ya tatu aliyokumbushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukuzwa utajo wake. Pamoja na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitajwa kwa sifa nzuri na watu wa jamii yake kabla hata ya utume, walimuita As-Sadiqul Amin. Utajo wake ulivuma kwa ulimwengu mzima kwa wakati ule. Hadi hivi leo tunamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatukuza utajo wake. Tufahamu kwamba haikamiliki shahada mpaka atajwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii imekuwa pia ni amri ya Allah ya kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam rehma na amani mara kwa mara, hususan katika sala na vile vile katika maisha yetu ya kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani sura 33 aya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tafsiri aya hii ni kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika wake wanamuombea dua. Basi enyi mlioamini, msalieni muombeeni rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ni mafunzo katika hizi aya nne za mwanzo. Ama katika aya ya 5 na ya 6, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu waliokuwa nayo waliliwazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aya za kuwaliwaza masahaba na wale waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pamoja na dhiki wanayoipitia, faraja itakuja muda sio mrefu, hivyo waendelee kutekeleza wajibu wao na kusubiri. Baada ya bishara hii njema, historia inashuhudia kwamba nguvu ya Uislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa juu ya mifumo mingine yote ya maisha iliyokuwepo kwa kipindi kifupi cha miaka 23 tu. Kwa maana Uislamu ukaja ukashuhudia kukua kwa Uislamu, nguvu ya Uislamu ikawa juu kwa kipindi kifupi tu cha miaka 23. Kwa hiyo hii ni kuonyesha namna gani masahaba walivyofarijika na kule kufarijiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 7 mpaka ya 8 kwamba baada ya kukumbushwa neema na kubashiriwa ushindi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya zilizopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anaagizwa na Waislamu wote kwa ujumla wanaagizwa kwamba baada ya kutekeleza wajibu wa kulingania Uislamu, kufanya da'wa, basi muda uliobakia ajikurubishe kwa Allah kwa kuleta adhkari mbalimbali, kuzidisha ibada za ziada ambazo tunaita ni nafila na visimamo mbalimbali vya usiku. Allah anasema katika Qur'ani, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tafsiri ya aya hii ambayo inapatikana katika sura 17 aya yenyewe ni ya 79, Allah anasema, na katika usiku jiondoshee usingizi kwa kusoma hiyo Qur'ani ndani ya sala. Hiyo ni ibada ya ziada kwako, huenda Mola wako akakuinua cheo kinachofika. Katika kutekeleza agizo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa akimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, katika kila jambo alilolifanya, hata alipokuwa akiingia na kutoka chooni. Alikuwa akisimama usiku kwa sala kwa kitambo kirefu mpaka miguu yake ikawa inavimba, na alikuwa akisujudu kirefu katika sala za usiku, mpaka siku moja mkewe Aisha radhiallahu anha akamdhania kwamba amekufa. Kwa hiyo haya ni mafunzo tumeyaona kutokana na hizi aya katika suratu Alam Nashrah. Sasa gani kwa muktasari ambayo tunaweza tukasummarize ni kwamba pamoja na kwamba sura hii imemlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, bado mafunzo yake ni kwa ajili ya Waislamu wote wa nyakati zote. Na miongoni mwa hayo mafunzo ni kama tulivyoona, la kwanza ni kwamba hatuna budi kushukuru neema mbalimbali alizoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujizatiti kuimarisha dini yake katika jamii. Hilo ni funzo la kwanza kwa muktasari. Funzo la pili, yeyote yule atakayedhamiria kujua Uislamu kwa usahihi na kuingiza katika utendaji, katika kuendesha maisha yake ya kila siku, uoni wake wa maisha na wa masuala ya jamii utakuwa ni wa juu kuliko ule wa watu wengine. Lengo kuu la waumini, tukumbuke, ni kusimamisha Uislamu katika jamii na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zitakazompelekea kuingizwa peponi katika maisha ya akhera. Jambo lingine kwa muhtasari ni kwamba muumini wa kweli ana wajibu wa kuondoa maovu na dhulma katika jamii na kusimamisha wema, kusimamisha haki, kusimamisha uadilifu. Wajibu huu wa waumini wataweza kuutekeleza pale tu watakapoufahamu vizuri Uislamu, kisha wakaufundisha na kusimamisha katika jamii kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa mwongozo huo. Ama funzo lingine la nne kwa muhtasari ni kwamba kwa mtazamo wa Uislamu, mwenye kuheshimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si yule mwenye hadhi kubwa katika jamii, kicheo au kimali, bali ni yule aliyekuwa mstari wa mbele katika kufuata Uislamu na kuusimamisha katika jamii. Allah anasema katika sura ya 49 aya 13, inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir, hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule amchaye Allah zaidi katika nyinyi. Ama jambo la tano, wakati wowote funzo la tano ni kwamba wakati wowote Waislamu watakapojitahidi kuufahamu Uislamu vilivyo, kuutekeleza na kuusimamisha katika jamii na wakasubiri juu ya magumu yanayowafika, Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia wepesi kwa kila hatua wanayopiga katika kusonga mbele, na hatimaye atawezesha kusimamisha Uislamu katika jamii kama alivyomwezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Na ahadi hii iko wazi katika Qur'an. Allah anasema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bihi shay'a wa man kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Tafsiri ya hii ni kwamba Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwa kabla yao, na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea, na atawabadilishia amani baada ya hofu yao, wawe wananiabudu hawanishirikishi na chochote, na watakaokufuru baada ya hapo basi hao ndio wavunjao amri zetu. Ama jambo la mwisho katika sura hii, katika mafunzo kwa muhtasari, ni kwamba hakuna wakati wa kupoteza kwa Muislamu. Kama Muislamu hana la maana la kufanya, amkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta dhikri mbalimbali.
Aidha, Waislamu wanaoharakia kusimamisha Uislamu katika jamii wanahimizwa kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidisha dhikri, ibada za nyongeza na wafila, kama vile kuzidisha sala na kufunga za sunna na kuzidisha na kurefusha visimamo vya usiku na kadhalika. Hizi ni nyenzo muhimu mno za kumuimarisha Muislamu katika kazi hii ya aziz ya kusimamisha Uislamu katika jamii. Tukutane katika kipindi kingine. Baada ya kukamilisha sura hii tutaingia katika sura Duha, na yenyewe tutaangalia kuhusiana na nini tunachokipata katika mafundisho katika sura hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.